Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile bora kali zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Taarifa ambazo zimetufikia ni taarifa ambazo kiukweli sio nzuri, taarifa za kusikitisha, kwani mzee wetu MZEE YUSUPH ameweza kufiwa na mama yake mzazi, mama yake kipenzi kabisa. Lakini vile vile kitu fulani hivi ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi sana kupitia ukurasa wa Instagram, MZEE YUSUPH aliweza kutupa information ya kile ambacho kimeweza kumtokea, akaanza kuandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mama yangu hatunaye tena muda huu, Mungu anijalie niweze kupata nguvu niweze kufika asubuhi kuelekea kule Zanzibar. Amini kwamba usiku huu utakuwa ni mrefu sana leo, lakini tuseme tena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu aweze kumpa kauli thabiti mama yangu kipenzi. Amini ni huzuni, ndio kitu ambacho alichoweza kukiposti MZEE YUSUPH katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha yale machungu ambayo ameweza kumfika mara tu baada ya kupotea na mama yake au mama yake kuweza kupumzika katika ile sehemu ambayo tunaamini kwamba ni sehemu salama. Lakini kama watu wengi sana pale chini waliweza kutupia komenti zao kwa kile ambacho kimeweza kuhappen. Mtu kama Mkubwa Fella aliweza kuandika kwamba mbele yetu nyuma yake, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie nguvu. Lakini vile vile pia kuna mmoja kati ya shabiki ambaye anaitwa Shedi Rise aliweza kuandika kwamba pole sana kaka, Mungu awatie subira wewe pamoja na familia yako. Kama nilivyotangulia kusema awali, kifo fulani hivi ambacho kimeweza kugusa sana watu wengi, na watu wengi kama hivyo walijikuta wamesukumwa kuweza kumpa MZEE YUSUPH pole. Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV na uongozi wake waliweza kusema ya kwamba uongozi wa Wasafi TV pamoja na wafanyakazi wake wote unapenda kutoa salamu za pole kwa familia ya MZEE YUSUPH kwa kuweza kufiwa na mama yake mzazi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana limidiwe daima na milele, amin. Ndio kitu ambacho kimeweza kufanywa na Wasafi TV pamoja na Diamond Platnumz na uongozi mzima wa pale ndani. Kama nisio na mengi sana hivi, nikwambia kwamba inabidi uweze kuwa ni mmoja kati ya wanafamilia karibu sana kwa kutupia komenti yako hapo chini, alafu uweze kumwambia lolote MZEE YUSUPH litakalomtia nguvu ili aweze kupita katika kipindi kigumu ambacho alichopo right now. Vile vile usisahau kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana liweze kuhimidiwa daima na milele katika safari hiyo ambayo mamake MZEE YUSUPH ameweza kuienda, kwani safari yetu sote. Nisiwe na mengi sana, kama kwa sasa hivi nimemaliza, nikutakia amani nyingi sana. I'm signing out.